Karibu tena katika hichi kituo nambari moja ambacho kinakuletea taarifa ambazo zinaendelea katika taifa letu la Kenya. Tafadhali subscribe, angalia hapo iwapo wamekuandikia subscribed. Alafu ukimaliza kutazama ninakuomba uweze kushare hii kanda. Jana siku ya Jumatatu tarehe 6 Julai nilimsikia kamanda wa polisi kaunti ya Nairobi Isa Mohamud akisema kwamba leo itakuwa ni shughuli ya kawaida, kwamba leo itakuwa ni siku ya kawaida, shughuli zitaendelea kama kawaida. Hivyo basi akakataa maandamano ya Saba Saba licha kwamba wanaharakati, viongozi wa kidini na Wakenya kuwasilisha barua kwenye afisi ya Inspector General Douglas Kanja wakitaka kwamba waruhusiwe wapewe ulinzi kipindi ambapo watakuwa wanaandamana kutoka Jeevanjee kuelekea majengo ya bunge kuwasilisha matakwa yao pale. Lakini cha kushangaza, licha kwamba serikali ilituambia kwamba siku ya Saba Saba leo shughuli itakuwa kama kawaida, serikali kupitia kwa maafisa wa polisi wameamua kuzuia Wakenya wasiendelee na shughuli zao za kawaida. Polisi wameamua kuandamana. Polisi wameamua kufungia Wakenya nje. Mfano, angalia kwenye hizo picha. Hapa polisi walizuia magari aina ya matatu yasifike Nairobi CBD. Sasa wananchi ambao waliamkia kazini hawajapata usafiri. Serikali ilizuia magari ya matatu yasiingie CBD kwa kile ambacho wanasema eti kwamba yataleta wahuni kuja kuandamana. Serikali inatuambia kwamba leo ni siku ya kufanya kazi, lakini serikali hiyo inatusaidia kuzima hii siku ya leo isiwe ya kazi. Serikali inasema kwamba leo ni siku ya kazi, lakini serikali hiyo hiyo inazuia Wakenya wasifike kazini. Mfano, katika bustani ya Jeevanjee shughuli ni nyingi ambazo unapata kwamba zinafanyika pale. Kuna wajasiriamali wadogo wadogo, kuna wale ambao wanauza bidhaa kidogo kidogo, kuna wale ambao wanaenda kupumzika pale baada ya kutafuta kazi, unakuta kwamba imekosa. Lakini leo nimeona polisi wanang'orota pale, wamelala tu wanang'orota, wametolewa kwenye vituo vyao, wameenda kuandamana Jeevanjee. Kindly subscribe kipindi ambapo tunapata taswira kamili kutoka kwa haya makala.
Tangaza kwamba watakuwa wanaanza maandamano yao kuanzia hapa katika bustani ya Jeevanjee kuelekea moja kwa moja hadi majengo ya bunge. Lakini kama hali ilivyo sasa ni kwamba watakuwa wanaruhusiwa kufanya hivyo, maanake maafisa wa polisi wako wamewekwa ama wameshika doria kwa wingi hapa. Tunaona lori moja mle ambapo imejaa maafisa wa polisi wa kuweka tu usalama. Inamaanisha kwamba kongamano hilo la wanaharakati huenda likose kufanyika hapa, manake jana pia maafisa wa polisi walikuwa wametangaza kwamba hawakupokea notisi kutoka kwa waandamanaji au wanaharakati kwamba watakuwa wanafanya maandamano hapa. Kwa hivyo kwa sasa hali ni tulivu, hatujashuhudia yeyote ambaye ako na nia ya kufanya maandamano, na pia unavyoona jiji la Nairobi kila kitu shwari, lakini sio kama vile ambavyo huwa ni kawaida ya siku ya wiki, manake shughuli huwa ni tele mno, magari yanakuanga yamejaa katika barabara hii ya Moi Avenue, labda msongamano wa magari huwa tunashuhudia wakati kama huu, lakini hali ilivyo sasa ni kwamba harakati ni Ama shughuli si tele vile, na pia tumeshuhudia kwamba baadhi ama wengi wa wafanyabiashara hawajafungua maduka yao kuendelea na biashara zao kwa kuhofia tu kwamba labda hali ama maji yanaweza kuzidi unga kama inavyoshuhudiwa katika kila maandamano ama wakati wa maandamano. Kwa hivyo Mashirima, tutazidi tu kupiga kambi hapa tuweze kujua kama watakuwa wamebadilisha maeneo ambayo watakuwa wanaanzia kufanya maandamano yao kuelekea katika majengo ya bunge, na pia kama kumbukumbu tu ya wale ambao walipoteza maisha wakati wa maandamano ya Sabasaba ya mwaka uliopita.
Nina imani kwamba umeweza kupata taswira kamili, mtazamaji wangu. Imagine sasa hii ndio serikali ambayo tunapaswa kuamini, ambayo inawaambia Wakenya kwamba tutawalinda, lakini serikali hiyo hiyo inasaidia wananchi kwa kuwa block, kuwazuia wasiende kazini. Wakenya basi watalisha familia zao vipi? Unaona hicho kituo kimeweza kuripoti kwamba maduka yameweza kufungwa kwa hofu ya maandamano. Lakini hapo jana Bwana Issa Mohamud alituambia kwamba hawajaweza kupokea notisi ya maandamano, hivyo basi hapata kuwepo na maandamano, hivyo basi shughuli itakuwa kama ya kawaida. Ama ni mimi sikuelewa kimombo? Kwa sababu alisema kwamba tomorrow is a normal working day. Akasema kwamba it is a requirement in the Public Order Act that we should be notified, and we have not received notification from any quarters. Even neighboring counties have not received the same. Claims of protest tomorrow remains allegations. Na nielewa mtazamaji wangu. Kwa hivyo wakawaambia Wakenya kwamba mkipatikana mkiandamana, hayo maandamano yenu ni haramu. Lakini vile vile unaona wananchi waliamkia kazini, wengine wanafanya kazi Nairobi CBD, wengine wanafanya kazi kwa kufungua biashara Nairobi. Serikali yenyewe imeamua kuzuia wananchi, imeamua kunyima wananchi usafiri. Sio Wakenya wote unajua ambao tuko na gari, hatuna gari wengine. Ipo siku Mwenyezi Mungu atatubariki nasi tuweze kununua gari. Kwa hivyo sisi wengine tunategemea magari hapa nje, bodaboda, matatu. Kipindi ambapo mtu anaamka anaenda kazini anapata kwamba pikipiki, magari yameweza kuzuiliwa, unapata kwamba umeweza kufunga biashara zake. Sasa hebu niulize, so William Ruto anajaribu kuonyesha Wakenya kile ambacho atakifanya 2027. Anaweza akatumia maafisa wa polisi kuzima Kenya. I think I'm just trying to imagine that this is what William Ruto is manifesting. Kwamba anaweza akatumia maafisa wa polisi asimamishe Kenya, shughuli zisiendelee. Chochote kile ambacho Wakenya mnapanga kisiendelee. Sasa kama katiba inasema kwamba iwapo uko na maandamano unaweza ukawasilisha ripoti, alafu katiba inakuruhusu. The same thing happened. Lakini sasa waziri wa afya, yani waziri wa usalama wa ndani kuniradhi, Bwana Murkomen, wakishirikiana na Douglas Kanja, wakishirikiana na kamanda wa polisi Nairobi Bwana Issa Mohamud, wameamua kupuuza katiba, kusema kwamba hawajapokea notisi yoyote, hawajaweza kupokea barua yoyote. Why can't they resign if they are not going to follow what the constitution commands? Wapenzi watazamaji, mbona wasifuate katiba? Kwa sababu katiba inaruhusu maandamano. Kama wataki kufuata katiba, si ni heri basi wajiuzuru kutoka madarakani, waje hapa nje. Wakuja hapa nje tu. If they are not going to follow what the constitution commands. Sasa hebu nikuulize nikimalizia, kuna wawekezaji ambao maybe wamekuja Kenya, wengine wamewekeza biashara zao mbalimbali. Unawaambia leo ni siku ya kufanya kazi, Lakini unazuia wateja kwenda kwa kazi yake, maybe kama ni biashara. Unazuia wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwenye uwekezaji wake kama ni biashara. Si unaona unafungia ule mwekezaji asiunde faida, na at the end of the month mnataka ushuru. The government is chasing the investors. Kipindi ambapo wanawadanganya kwamba kuna usalama, leo ni siku ya kufanya kazi, alafu unapata kwamba serikali yenyewe tena imeweza kuzuia Wakenya wasiende kazini. Papa hapa ndipo utakuwa unapata taarifa za ukweli. Amini Bwana Ezra. Cha msingi kile ambacho nakuomba ni usubscribe, takuwa nakuletea taarifa nyingi zaidi.